Naye kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka sasa anamtaka naibu rais William Ruto kufanyiwa uchunguzi kuhusiana na umiliki wa ardhi sehemu mbalimbali nchini. Matamshi ya Kalonzo yanajiri baada ya Ruto kudai kuwa Kalonzo alinyakua ardhi ya NYS iliyoko eneo la Yatta.
Alafu ile record uko naye ni moja peke yake, eti mahali unaishi ilikuwa ni shamba ya serikali, huna record ingine. Alafu unatuambia ati slogan ya chama yako ati ni kazi kazi bila wizi.
Ni matamshi ambayo sasa yamezua cheche za maneno kutoka kwa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, akimnyoshea kidole cha lawama naibu rais William Ruto.
DP Ruto has been fomenting bitter divisions and indeed a class war instead of preaching unity and cohesiveness. As a disruptor of law and order, he is easily comparable to the outgoing President of the United States, Mr. Donald Trump.
Musyoka akionekana kujawa na hasira kiasi cha kumtaka naibu rais William Ruto kufanyiwa uchunguzi, akitaja baadhi ya ardhi anazomiliki Ruto kuwa zilipatikana kwa njia za ulaghai.
The grabbing of the piece of land on which Weston Hotel stands. It is in public knowledge that the land is public property belonging to Kenya Airports Authority. The grabbing of the land belonging to Honorable Joseph Murumbi, Kenya's first vice president and a renowned conservationist,
Kalonzo akitetea shamba lake lililoko eneo la Yatta na kutaja umiliki wake ulifuata sheria.
who grabbed the more than 100 acres belonging to the late Adrian Muteshi, an IDP who died out of bitterness and frustrations. I am today presenting myself for a thorough investigation by the Directorate of Criminal Investigation as well as the Ethics and Anti-Corruption Commission. I want the matter settled once and for all.
Kalonzo aidha anamtaka Ruto kufuata mkondo huo na kujiwasilisha kwa wapelelezi kwa uchunguzi. Matamshi ya naibu rais katika kaunti ya Bomet siku chache zilizopita sasa zimemkera kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka, na sasa anamtaka naibu rais William Ruto kukoma kumwingilia kisiasa. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.